Hii ni Dondoo za Afya na mimi ni Chief Diara. Leo nakuletea mada inayosema kwamba unajua visababishi vya maumivu na mwasho sehemu za siri? Kabla sijaendelea na mada, kama kawaida yetu, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu Chiefthomas TZ, ila Instagram account unaweza kunipata kwa Chief Thomas_TZ na WhatsApp number ni 0692 703 275. Sasa tuende kwenye mada. Tunasema maumivu na mwasho wa sehemu za siri, tatizo ni nini na je visababishi ni hasa ni nini? Tunasema kwamba watu wengi, wanaume kwa wanawake, wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo mbalimbali kwenye sehemu zao za siri kama vile miwasho na maumivu. Matatizo ya sehemu za siri huathiri utoaji wa mkojo pamoja na mfumo wa uzazi. Watu wengi wanaamini kuwa mwasho wa sehemu za siri unasababishwa na fungus tu, ila kiuhalisia inaweza kuwa dalili ya maradhi mbalimbali kama vile magonjwa ya ngozi, magonjwa ya zinaa, minyoo, bawasiri ambayo ni hemorrhoids kitaalamu au mzio au kwa jina lingine ndo allergy. Sasa visababishi kwa wanaume ni nini? Matatizo sehemu za siri za wanaume yanaweza kuwa ni vidonda. Sababu inaweza kuwa ni vidonda nitakapelekea kupata mwasho, maumivu, upele, mwasho, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu ya korodani, kupungukiwa nguvu za kiume, pamoja na matatizo ya uzazi kwa kushindwa kuzalisha mbegu za uzazi. Vyanzo vya matatizo haya ni vingi, ikiwemo magonjwa ya ngono, magonjwa ya ngozi, UTI, makovu katika njia ya mkojo yanayosababisha mkojo utoke kwa shida, pamoja na saratani na tezi dume. Kwa wanawake tatizo linakuwa nini au visababishi ni nini? Kama ilivyo kwa wanaume, mwanamke naye huweza kupata mwasho, maumivu, vidonda au vipele sehemu za siri. Pia kutokana na magonjwa ya zinaa huweza kutokwa na uchafu ukeni ukiambatana na mwasho na harufu. Vile vile huweza kupata maumivu hasa baada ya tendo la ndoa. Sambamba na magonjwa ya zinaa, kuwepo kwa chawa, maambukizi ya bakteria, ugonjwa wa upele, scabies na allergy. Maradhi ya fungus husababisha mwasho kwa watu wengi, ingawa fungus hushambulia jinsia zote. Jinsia ya kike hushambuliwa zaidi kutokana na maumbile yao ya asili kuwa na unyevu unyevu. Sasa mtu anapataje fungus? Tunasema matumizi ya dawa ya antibiotic kwa muda mrefu bila kufuata ushauri wa daktari, hali hiyo inapelekea kuwa wadudu wanaolinda mwili na kuacha sehemu za siri kukiwa hakuna kinga. Pia sababu nyingine ya mtu kupata fungus, unene kupita kiasi, hivyo kusababisha jasho sehemu za siri na kuongeza unyevunyevu na michubuko. Sababu ya tatu mtu kupata fungus, magonjwa yanayosababisha kupungua kwa kinga ya mwili kama vile ukimwi, hivyo kupelekea maambukizi ya fungus kwa urahisi. Kitu kingine, kuwepo na joto kupita kiasi na kuvaa nguo za ndani ambazo hazijakauka pia zinapelekea fungus. Kitu kingine, kuchangia nguo au vifaa vya kuogea na kujamiana na mtu mwenye ugonjwa wa fungus. Hizo ndio njia zinaweza kusababisha mtu anaweza kupata fungus. Ya kwanza, matumizi ya dawa antibiotic kwa muda mrefu bila kufuata ushauri wa daktari. Pia unene kupita kiasi unaosababisha jasho sehemu za siri, magonjwa yanayosababisha kupungua kwa kinga ya mwili, na pia kuwepo na joto kupita kiasi kwa kuvaa nguo za ndani ambazo hazijakauka, lakini pia kuchangia nguo au vifaa vya kuogea, kujamiana na mtu mwenye ugonjwa wa fungus. Mimi ni Chief Diara, sina mengi sana, ila kama nilivyosema unaweza kunipata Instagram Chief Thomas_TZ, YouTube channel ni Chief Thomas TZ, lakini pia kwenye WhatsApp number ni 0692 703 275. Hii ni Dondoo za Afya na mimi ni Chief Diara. Ijali afya yako kwa kizazi cha kesho. Asante.